Si kawaida yako kufeli mtihani wa hisabati. Why leo?
Hata mimi sijielewi. Ni kama vile kuna kitu hakiendeki upande wangu. Hapa nilipo naona vizuri tu, ila ninapoanza kujifunza wala kufanya mtihani wowote ule, huwa naona giza tu.
Ukiambiwa gatulia, basi inabidi upate kusikia. Usiwe haraka na dunia, manake kwa mwisho utalia. Dunia ni kivuruge vuruge, dunia ni duara. Unachotegemea mwisho ukakuta kesho ndivyo sivyo. Tambua dunia, dunia kizungumkuti, kinyume nyume cha mambo yote. Unavyozani ndivyo sivyo, we kinyume nyume, dunia ni kinyume, yeah. Ah. Kinyume cha mambo yote, mambo yote. Tena kuna wale waliopata mahela mwisho wakawa fukara. Tena kuna walochukua uchawi kwa ulinzi mwisho ukawatafuna. Yani mbraga mbraga tafarani dunia. Kinyume nyume zumbukuku dunia. Ona huyu dada anataka aolewe na mtu mzima, akitegemea kwamba umzee akifa arithi nyumba na mali. Matokeo yake yeye ndo kaanza kufa. Yani tafarani dunia ni kinyume nyume. Ona alafu
Usitone wapumbavu na usizani kama kuna mtu atakuja kukuelewa. Danganya hao wajinga wenzio, mimi hapana.
Oya, jiheshimu. Mimi ni mbaya, naweza kubadilikia sasa hivi.
Tambua dunia, dunia kizungumkuti, kinyume nyume.
Naomba tuheshimiane.
Oh, marumbano ya nini sasa? Mbona mmekuwa kama watoto wadogo? Na wewe unawezaje kuanza kuwaita wenzako wajinga? Naumia pia ujue, na ninaweza nikakupiga vibaya sana. Sema tu nahofia kukuumiza, huenda labda ukaja kuwa mpenzi wangu.
Kiambiwa gatulia, basi inabidi upate kusikia.
Angel, hebu muombe msamaha huyo. Roshni, Roshni, ni kama vile unanikwepa. Utafikiri kuna kitu nimekukosea, mm? Kama kuna sehemu nimeteleza, naomba unisamehe mrembo.
Ulipo sipo na hakuna ulipoteleza. Sema tu sikutaka kuingilia kwenye mambo yenu, maana inaonekana mlikuwa naongelea kitu cha maana sana.
Ndiyo, kuna jambo tulikuwa tunaongea ni la maana sana, kwa maana linamhusu Shishi, ila wewe ni wa maana sana kwangu kuzidi hata hicho tulichokuwa tunaongea. Ndio maana nimeona ni bora nikufate.
Okay, unaweza kuniambia mlikuwa naongelea nini zaidi? Sikufosi lakini.
Hapana, unifosi, ila najiona mwenye bahati sana kwa kuulizwa na mrembo kama na wewe. Na unapoulizwa na malikia wa warembo, mara moja unatakiwa kumjibu bila kumchelewesha. Mm? Shishi anasumbuliwa na macho. Hapo alipo anaona vizuri sana, ila cha kushangaza anapoanza kujifunza ama akiwa darasani huwa haoni kabisa. Ninavyoona ni kama Shishi karogwa, sio bure.
Usicheze na uchawi Jay. Hivi unajua uchawi ulivyo? Na mnavyosema oh, mtu karogwa au karogwa, huwa mnaongea ili mridhishe midomo yenu au ama unapenda uroge kwanza na wewe?
Ah, hapana.
Wala ulivyo mwoga mwoga, nilikuwa nakutania tu. Na mimi nishawahi kuugua macho kama anavyougua Shishi. Kwa hiyo najua dawa itakamsaidia, nitamjia nao kesho.
Nilifikiri nimemkwaza Malikia, Na asante. Asante Malikia kwa kujitolea kumsaidia Shishi. Ila mimi pia ni mgonjwa haswa. Nashangaa kuona hutaki kunipa dawa ili na mimi nipone. Unataka niangamie kweli? Please, I love you, Roshni.
Love is only thing that you want.
Yes. Just it.
Okay. Unapokuwa kwenye mahusiano na mimi, unatakiwa kuachana na mwanamke yote uliye naye kwa sasa. Then hutakiwi kutongoza tena, kwa sababu mimi ni mali yako tayari. Ukikubaliana na hayo, hapo nitakuwa kwako.
Thank you so much, Queen Lady. Don't be worried for me. I'm ready to do everything for your love.
Tambua dunia, dunia kizungumkuti, kinyume nyume cha mambo yote. Unavyozani ndivyo sivyo, we kinyume nyume, dunia ni kinyume, yeah. Ah. Kinyume cha mambo yote, mambo yote. Tena kuna wale waliopata mahela mwisho wakawa fukara. Tena kuna waliochukua uchawi kwa ulinzi mwisho ukawatafuna.
Shishi, hivi unioni au? Na mbona mapema sana? Unaumwa?
Sorry brother. Hapana, siumi. Mimi nipo sawa tu.
Are you sure?
Yeah.
Okay.
Akitegemea kwamba umzee akifa arithi nyumba na mali, matokeo yake yeye ndo kaanza kufa. Yani tafarani dunia ni kinyume nyume. Ona, alafu kuna huyu mkaka amejitahidi kusoma, yani akitegemea kwamba akimaliza apate kazi.
Hii dawa itakusaidia. Iweke kwenye kikombe afu tia maji kidogo. Weka tone mbili mbili kwenye macho, asubuhi na jioni.
Asante.
Haya.
Ni kinyume nyume dunia. Tambua dunia, dunia kizungumkuti, kinyume nyume, kinyume cha mambo yote.
Kwa nini hukuniambia? Na wakati unajua kuwa mdogo wangu ni mtaalamu wa haya mambo.
Ah, samahani. Nilikuwa nimepitiwa.
Basi inabidi upate kusikia, usiwe haraka na dunia, manake kwa mwisho utalia. Dunia ni kivuruge vuruge, dunia ni duara, unachotegemea mwisho ukakuta kesho ndivyo sivyo. Tambua dunia, dunia kizungumkuti, kinyume nyume, kinyume cha mambo yote. Unavyozani ndivyo sivyo, we kinyume nyume, dunia ni kinyume, yeah. Ah. Kinyume cha mambo yote, mambo yote. Tena kuna wale waliopata mahela mwisho wakawa fukara. Tena kuna waliochukua uchawi kwa ulinzi mwisho ukawatafuna. Yani mbraga mbraga tafarani dunia. Kinyume nyume zumbukuku dunia. Ona huyu dada anataka aolewe na mtu mzima, akitegemea kwamba umzee akifa arithi nyumba na mali, matokeo yake
Nakushukuru sana Jojo. Wacha nikuite mkombozi wa maisha yangu. Ona, kimetoka. Nafurahi sana kuona umepona. Na kuonea huruma ujue. Wa nini tena? Wa ujuzi wako wa kuponya watu. Hebu nichukue niwe kijakazi wako.
nzuri. Matokeo yake mpaka leo ni miaka 10 amekosa kazi, yupo anazaga mitaani, ni kinyume nyume dunia.
Wa dunia, dunia kizungumkuti, kinyume kinyume cha mambo yote. Oh, the cleaners, cleaners, ni kinyume, oh. You know what it is, kinyume cha mambo yote. Oh, the cleaners.
Oh, braza, mbona mapema hivyo?
Ah, uchovu tu. Vipi mrembo?
Poa kaka.
Oh, come on. Usiniite kaka, uniite Mr. Frank.
Basi sawa.
Hivi naweza nika...
Dunia kizungumkuti, kinyume kinyume cha mambo yote. Unavyozani ndivyo
Hebu punguza umalaya kwanza kakaangu. Hivi unatafuta kuniharibia marafiki zangu wote?
Hapana. Huyu atakuwa wa mwisho basi.
Hebu uende huko.
No, please, please. Nakuomba.
Sawa, ila usizoee.
À vos ordres, mokonzi.
Tena kuna walochukua uchawi kwa ulinzi, mwisho ukawatafuna. Yani mbraga mbraga, tafarani dunia.
Wow, Malikia amerudi. Umejisikiaje?
Vizuri, ila naogopa sana kaka.
Hutakiwi kuogopa kwa sababu mwanzo wote ni mgumu, sawa?
Naogopa asije kuniua kama alivyomuua mama.
Nakushukuru sana Roshini kwa msaada wako kwangu. Kiukweli dawa yako imenisaidia sana. Kwa hiyo chochote utakachotaka nipo tayari kukupa.
Shishi, sikutoa msaada ili uweze kunilipa, ila nimefanya hivyo kwa moyo wangu mzuri tu na kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu, kwa hiyo sijali.
Okay, naelewa. Asante tena. Ila naomba urafiki na wewe basi.
Hiyo haina shida, kama utakubali nitakachokwambia.
Mimi nipo tayari kwa chochote utakachoniambia.
Ukitaka urafiki na mimi, lazima uwe urafiki na LK.
Kupokea simu zangu na hata meseji zangu hutaki kujibu. Why?
Ukiona mtu anafanya hivyo, jua yupo busy na hataki kuongea na wewe.
Okay, naomba tuache utani, okay? Kuna sehemu naelekea, kwa hiyo ningeomba unisindikize.
I'm very serious na wala sikutanii, na sina muda wa kwenda sehemu yoyote ile na wewe. Ningeomba tuwe mbalimbali, namaanisha urafiki wetu uishie hapa.
What?
Yeah, nadhani umenielewa.
Tambua dunia ni ya kizungumkuti, kinyume nyume cha mambo yote unavyozani ndivyo.